Magumu unayopitia hayo ni maandalizi ya jambo lijalo. Narudia tena, hujanielewa. Magumu unayopitia yale, Mungu anakuandaa kwa jambo lijalo. Hakuna mtu ambaye Mungu anaweza kumtumia kabla hajamwandaa. Muda wa maandalizi huwa ni mrefu kuliko wa kutumiwa na Mungu. Yesu alianza tangu akiwa na siku 8, amekwenda kufanyiwa tohara hekaluni. Alipokuwa na miaka 12, Yesu yuko hekaluni. Baada ya hapo humuoni Yesu, umekuja kumwona akiwa anza kuwa mwana wa Mungu ana miaka 30. Kimsingi ile kazi ambayo Yesu haijamtoa mbinguni ameifanya miaka mingi, kwa sababu kuhubiri kuliko mtoa mbinguni na kufa na kuzikwa na kufufuka ni ndani ya miaka 3.5. Mambo mengine yote kuchonga meza miaka 30. Hii inatufundishaje? Muda wa maandalizi huwa ni mrefu kuliko wa performance. Yaani muda wa kuandaliwa huwa ni mrefu, na maandalizi yanakulia, yana milima, yana mabonde. Yaani wewe unaona kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, ni wakati wa maandalizi. Unaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho, kesho yako ilishaamliwa tayari, utakuwa nani ilishaamliwa tayari. Na mtu anayekupeleleza apeleleze vizuri, lakini ajue hawezi kuzuia yalishaamliwa na Mungu kwa ajili yako. Kumchukia mtu hakubadilishi kesho yako. Kumsengenya mtu hakubadilishi kesho yako. Kupanga kumuua hakubadilishi kesho yako. Wewe panga kumuua, wewe mpeleleze, wewe fanya unavyotaka, lakini utagundua jambo moja, kuna siku utapiga magoti miguuni pake na kusema nalikosa nalipoisaiti damu isiyo na hatia. Magumu unayopitia hayo ni maandalizi ya jambo lijalo. Narudia tena, hujanielewa. Magumu unayopitia yale, Mungu anakuandaa kwa jambo lijalo. Hakuna mtu ambaye Mungu anaweza kumtumia kabla hajamwandaa. Muda wa maandalizi huwa ni mrefu kuliko wa kutumiwa na Mungu. Yesu alianza tangu akiwa na siku 8, amekwenda kufanyiwa tohara hekaluni. Alipokuwa na miaka 12, Yesu yuko hekaluni. Baada ya hapo humuoni Yesu, umekuja kumwona akiwa anza kuwa mwana wa Mungu ana miaka 30. Kimsingi ile kazi ambayo Yesu haijamtoa mbinguni ameifanya miaka mingi, kwa sababu kuhubiri kuliko mtoa mbinguni na kufa na kuzikwa na kufufuka ni ndani ya miaka 3.5. Mambo mengine yote kuchonga meza miaka 30. Hii inatufundishaje? Muda wa maandalizi huwa ni mrefu kuliko wa performance. Yaani muda wa kuandaliwa huwa ni mrefu, na maandalizi yanakulia, yana milima, yana mabonde. Yaani wewe unaona kana kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe, ni wakati wa maandalizi. Unaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho, kesho yako ilishaamliwa tayari, utakuwa nani ilishaamliwa tayari. Na mtu anayekupeleleza apeleleze vizuri, lakini ajue hawezi kuzuia yalishaamliwa na Mungu kwa ajili yako. Kumchukia mtu hakubadilishi kesho yako. Kumsengenya mtu hakubadilishi kesho yako. Kupanga kumuua hakubadilishi kesho yako. Wewe panga kumuua, wewe mpeleleze, wewe fanya unavyotaka, lakini utagundua jambo moja, kuna siku utapiga magoti miguuni pake na kusema nalikosa nalipoisaiti damu isiyo na hatia.